Okay, so if you want to go to Jamaica, I've been to Jamaica, but you need a transit visa ya US because hakuna direct flight to Jamaica. For us Kenyans, we have a stay of up to 90 days. Miezi 3 free. You don't need a visa for a stay of 90 days in Jamaica. But because we don't have a direct flight from Kenya to Jamaica, you have to pass through the US. So you will need to get a US transit visa. That is nini, C1.
C1.
Yeah. I hope umeelewa.
But yeye alikuwa anataka ya UK. Alikuwa anasema ati ameapply through UK because ni kama transit point yake ilikuwa ni UK. Ni kama aliprefer UK.
Ni msi ako Kenya.
Eh? Ni Mkenya.
I don't know if anaweza pitia UK, I don't know. But ina depend at the same time na nini. But in one way or another, I guess there is a way atapitia US ama.
Sijui. Sijui kama kuna the flights, kunaweza kuwa kuna flights zinatoka London mpaka Jamaica.
Okay.
Naweza kuwa ziko.
If kunazo, then it's easier that way than to get a nini. But you know, also if you've been traveling, if it's not your first time like traveling to Jamaica, ama uko na like unaonyeshana you're going there and coming back. So hata si sana sana kuonyeshana. Okay, I don't know how to put it, but if they see that you've been traveling, getting a C1 visa ikuangi ngumu because that visa, it only allows you to have a transit, like kwa airport ya the US for some few hours until your next flight.
Oh.
Like huwezi toka airport, huwezi enda anywhere. It's only for transiting. Yeah. Yeah, allow to land on the nini American land. So that's the only nini.
Okay.
But nitaangalia if kuna nini. Juu mi napenda huko kwenye mnasema.
Wapi pengine?
I love Jamaica. Jamaica is beautiful.
Jamaica.
Kwanza Montego Bay.
No. So this was the situation ya huyo jamaa. Alikuwa na ni kama ako na bibi ama mchumba mwenye ni Mkenya and walini contact wakiwa wawili na wamekuwa wakijaribu kupata hiyo transit visa na imekuwa problem ya I think ya hiyo UK. Lakini sasa kama kuna option ya US maybe nitawaambia wajaribu US, lakini aliniambia ametoka mingi.
Ya US ndio poa. Ya US ndio poa. Why don't he come for her? Kwa nini asimkujie? Na yeye ni easy kukuja.
Ni kama anataka waende wakakae huko na kama ni 3 months. Ni kama amekuwa akikuja lakini sasa anataka waende wakakae huko kama ni hiyo 3 months yenye inaruhusiwa kwa free.
Oh, so anataka the lady to go to Jamaica.
Yes.
What are you saying? You're giving it to me? Okay, be careful because I don't want them to see you. Give it to me. Thank you.
So iko hivyo.
Okay, sawa. So wanaweza tumia ya US ndio poa.
So iko hivyo kwa US. Okay. So Pauline,
Na inanga mambo mingi.
okay. So Pauline, nauliza leo kuna kitu nataka kutuambia kuhusu anything Thailand? Thailand uli address what wali apply?
No, I want, yeah, I did, and I'm so thankful kwenye wamesubscribe. You know, my YouTube channel is less than 2 months. At least saizi tuko around 360, which is a good number, on it, you know.
That's a good number.
And I appreciate juu wengi wametoka hapa, wengine the other side, and people are really responding because one video has over 1,000 views saizi, so people are interested.
Yeah. Yeah. Yeah.
And yeah, I posted about hiyo ya Thailand. It was a quick one because nilikuwa nimepromise na nilikuwa nimetoka job, so I had to do it. At the same time, kuna tunataka kuambia wase wafanye. Kuna nini hizi job za cruises wenye wako kwa hospitality. And I'll be very specific. If uko kwa hospitality, you have experience, you have some other supporting documents kama za first aid, vitu kama hizo, kama za nini ingine, Red Cross, firefighting, hizo, like because zinasaidia sana. You can apply for a job ya cruise kwa nini, kwa agency inaitwa Castaway, because you know if, yeah, you know, Eve applied from there na akapata interview within 2 weeks.
Castaway.
Like it's easier to do it there The reply is faster than za kuapply directly to the cruise company. Instead ya kuapply directly ni cast_.
Castaway ni recruit company.
Yeah.
Yeah.
So and the application ina take it actually yesterday I had to do a tutorial nikaiweka kwa YouTube. It will take less than 10 minutes to do the application actually. They have that application form where you fill in everything and then you just need to upload your documents. Now wamekuachia options za kuupload as many documents as you can. Like after you upload your resume na papers, they give you some other like five of them where you can upload nini vitu zingine zenye unataka kuonyesha uko nazo. You know, it's always good like to add weight to your application. Mary, thank you. Yeah, that's the website ya Peter Castaway. So I think that's the easiest one. Na unaona ukipata nini when you get the ukipata hiyo interview and then maybe you get selected within 6 weeks utakuwa umeanza kazi. So their process is much fast and like easier than applying with the cruise company directly because with the cruise it will take almost a year. By the time you're applying, by the time they are replying to you, because mostly they reply after like 2 months. Kutoka 2 months wanaweza reply. And then after maybe they reply, you have like 3 to 6 months before umalize process yote. You see? So it does take some time. But with this Castaway, you can apply na juu competition ni kubwa, just do the application if you know you have all the required nini, required papers. Your resume is good, you have supporting documents, kila kitu iko sawa.
Yeah.
Na kama huna passport usishinde ukiapply, just get a passport first. Even if you're here and you're looking for a job abroad na hauna passport, passport ndio muhimu kwanza. You need that book and then you can start thinking of applying for a job or looking for a job.
Okay. Pauline, nikiwa hapa na nimefungua Castaway and naona nimefungua mahali kuna hizo jobs, eh.
Yeah.
Nimeona kuna kazi za cruise staff, youth staff na ziko jobs ziko mingi: bar waitress, disc jockey, assistant bartenders and bartenders, assistant bartenders, assistant servers. Alafu hapo juu wameandika qualification ile general, wamesema lazima ukuwe 21 years of age to apply for most positions and for spa positions naona pia kuna positions za spa kwa watu wetu wenye wanajua mambo ya spa. Hiyo spa huwa ina deal na nini, Pauline? Ni mambo za hii massage massage hivi?
Massage, pedicure, nini, hizo vitu kama hizo za nini.
Eh, naona pia wameandika okay.
So, yeah,
Endelea, endelea, Pauline.
kuna msi anasema I have everything. The link is there. Just nani? Okay, well, let me tell you, utaandika tu cast_a_way application form online. Uandike hivyo, usiende directly kwanza kwa web, and then it will take you to the nini, the application form, and then you can start your application. It will take less than 10 minutes for you to apply. Na kama hauwezi, unaweza angalia kwa YouTube. Niliweka tutorial jana and my tutorials zinakuanga za screen recording because I want you to see what I'm doing with my phone, because I use my phone to do these things. So na screen record as I am doing it. So it's self-explanatory.
Miss Tuo, waambie yako Miss Tuo.
Yeah. Yeah.
Yaani YouTube ya Pauline inaitwa Miss Tuo. Kama kuna mtu ako stuck kidogo.
Yeah, and you can apply Chinks, you can apply at Castaway. Kuna hiyo video ya tutorial and also I have put another one for nini wenye wanataka kuapply kwa nini directly kwa Royal Caribbean. Ziko part 1 and part 2. You can check and it's very easy actually. So inabidi tu uache kuwa mvivu and prepare your documents prior to your application. Make sure your CV is updated, kila kitu iko sawa, and then do the application. But for now, I would recommend you to start with the Castaway. Juu hao watakurespondia haraka, especially if uko na wakiona uko na the right documents, for sure they will reply to you.
Nimeona hizo jobs ni mingi sana, Pauline, eh? Kwa sababu naona hazina requirements mingi.
Yeah, exactly. But actually, with the cruise, mostly they want skills. Unaona, skills, experience, skills, experience. And then you have to have supporting documents za kuonyeshana for sure you have those experience.
Habari zenyu, mambo?
Sana sana Mama Kipruto.
Yeah, mko wazima?
Yeah, tuko wazima.
Uko poa?
Nilikuwa nauliza, niko na swali na huyu mrembo sasa, na ule mwenye hajasoma zaidi na ako na talent fulani hivi anaweza pata nafasi
Talent gani? Unajua hapa we speak open.
like mtu mwenye anaweza kuwa anaweza yani mechanic na kusoma na any certificate na anafanya hiyo kazi.
If you're a mechanic lazima ukuwe umeingia shule. How? Like lazima ukuwe umeenda tech.
Kuna mwenye ako na, hakuna, kuna mwenye tu ako na hiyo talent juu niko na my brother hakuenda shule yoyote, yeah.
Amejisomea.
Alienda tu akaona tu watu wenye wanaunda gari, yeye tu akaona hawa watu mpaka saa hii ni mechanic mkubwa na hakusoma kwenda shule, alimaliza class 7, yeah.
You mean high school? Okay, this is what I would advise you to tell your brother. Yeah, for sure, he can do mechanics. Because everything is possible. For me, I always talk what najua inaweza kusaidia. Na because hakuenda shule, first thing you should know, lazima papers zitaitishwa, which is not a problem. As long as wewe mwenyewe unaweza fanya hiyo kazi, getting the papers is not the problem. You see, to start with. And then the second thing, mwambie jaribu kuapply job Gulf kwanza. Si ako na experience. Sasa ajaribu,
Yeah, ako na experience.
yeah, akipata miguu yake Gulf, akianza kufanya kazi, ajaribu kusoma sasa ya kupata certificate. Kwa sababu ako na skills, ajaribu sasa kusoma to get the certificate, because most of the time if you have skills and you have experience, they don't ask about your high school certificate.
Yeah.
So Mama Kipruto, mi husema hivi kabla Pauline arudi, kwa sababu yeye ndiye anakueleza.
Yeah.
Kama uko na mtu mwenye anajua ujuzi fulani, ako na ujuzi kidogo, the best they can do ni anaweza rudi shule, hata kama ni ile shule iko hapo karibu, afanye certificate, apate ka certificate kidogo. Unajua certificate pia huwa kuna uzito huwa inabeba, kwa sababu ukweli kuna watu wenye wako na ujuzi lakini hakuiendea shule,
Wako na talent ni na wakuenda shule.
ameijulia hapo. So mi wanasema asijinyime kurudi shule because kuna vocational training colleges ziko, polytechnics ziko hapo kwa local towns. Unaweza enda hapo hata kama ni miezi 2 3, alafu ni hivyo unaweza jitetea popote, kwa sababu internationally pia hao watu huwa wanahitaji karatasi kidogo waone ulienda shule.
Yeah, ziko. It's okay. Na sasa na ule, for example, nimemaliza form 4 peke yake, sijaienda college yoyote, naweza apply, inawezekana.
Lakini kuna ujuzi uko nao, kuna kitu uko na ujuzi nayo.
Yeah, nafanyanga kazi ya cleaners. Nimetoka hizi nje za Arabuni, nilienda Saudi Arabia, nikatoka huko nikakuja nikaenda Qatar.
Okay.
Yeah.
Mi wanasema najua watu wengi wenye wanasikiza hapa ni watu wenye pia wametoka hizo countries za Gulf countries, eh? Na unapata wengine pia walimaliza form 4 na wana makaratasi ya kuonyesha kwamba amesomea ile kazi, hata kama ni kazi ya housekeeping ama ya kuchunga mtu mwenye ulikuwa unamchunga kama ni mtu mgonjwa ama mtu mzee. Lakini mi husema hivi, hata mtu ameandika hapo, unaweza enda kwa hizi website zinasomesha free online na alafu unachukua certificate kama Alison. Pauline, najua ulituambia siku ingine about Alison na venye unaweza pata ile certificate.
Yeah, I'm a student there. I have two certificates from Harrison. So ni poa.
Juu siku ya kwanza nikienda Saudi Arabia nilienda shule for one month, niko na certificate.
Mama Kipruto,
Yes.
Cleaning ulikuwa unaenda ya nyumba ama ya hoteli?
Nilienda kwanza ya nyumba Saudi Arabia, alafu saa niko ya hoteli.
Okay.
Oh, so hutaki nini kazi ya Middle East, unataka ya Europe ama what do you mean?
Yeah, yani naweza pata, yani nikiapply naweza, nikijaribu naweza pata.
Yeah, unaweza pata, but certificate bado muhimu because I could have recommended you also to apply for the cruise.
Jiko na hiyo, but still inahitaji ukuwe na certificate. Uko wapi haswa saa hizi?
Niko Qatar, but karibu nimalize contract nirudi Kenya.
Ati Saudi Arabia hakuna certificate inapeanwa. Okay, let me tell you something. Before you comment or you say something, your experience is not someone else's experience. So learn to listen and because inaweza kuwa wewe haukupewa certificate na mwingine alipewa certificate, and I hate it when people do that because you discourage someone else.
Yeah. Yeah.
Okay, so your experience is not someone else's experience. It's the same thing unasikia watu wanasema, "Oh, tunateswa huku," and the other thing unasikia msee mwingine akikwambia hata sijaisikia mateso.
I am in Saudi Arabia too.
So we learn to accommodate each other's opinion.
Yeah.
Mtu akisema alipewa certificate, of course she will never lie. Okay, she will not come here and say that I have a certificate wewe sana ya nini, na sisi hata hatuna kazi. Okay? So it's always good to una nini, una accommodate hao watu wengine. Kama alipewa certificate, well and good, anaweza tumia.
Yeah, mi niko nayo na certificate, mdosi wangu alinipa, niko nayo.
Okay.
Of course, and that's what is always that is always what that is all nini what I ask people to nini kuuliza kwa wadosi wao anywhere they're working, either unafanya kazi ya nyumba ama ya wapi, always ask for certificate of service ukimaliza kazi.
Yeah. Yeah.
Ni muhimu because these certificates are going to help you after.
Yeah.
Okay?
Mm. Yeah.
At the after ilipii notes. Where Jacqueline, let me tell you what you'll do. Which nini are you taking? Which course are you taking? Because maybe you missed a point. If you go to Alison, let me try to explain kidogo. Hi Kigan. If you go to Alison, to the app, for example, if I want to take a course in hospitality, obviously hospitality kuna mambo mingi sana. So what they do, pale chini kuna place wanakuambianga download the resources, materials na kila kitu.
Mhm.
So you need to download and go check that download. Iko na kila kitu, iko na notes, iko na exams, iko na vitu mingi sana zenye utakuwa unatumia kusoma hiyo course because it's an actual like college. Hakuna difference, venye tu ni virtual. Na with corona mliona watu wanaweza somea nyumbani, watu wanaweza fanyia kazi nyumbani, so it's possible, okay? So you just need to make sure umeangalia sana, umeenda through your course, uangalie if wamekupea hizo resources. I'm using the wrong phone. Ningekuwa natumia the other phone ningewaonyesha na hii simu juu iko na hiyo app. This is the one that I use for studying. So you need, kuna mtu anamwambia notes ziko. Yes, ziko. It depends. You have to maybe haujaelewa hiyo app venye ina work, but you can always learn. Okay, pole pole, but ziko. Either you didn't download ama uli download na hukwenda kwa download zako kuangalia. So you need to check and then you'll find everything. Because kuna like there are those courses you meet
Mademu wengi mwenye
with lecturers on video one on one. Kuna courses zingine itafika mahali lazima mpatane na hiyo lecturer, haitakuwa tu kusoma.
Saudi Arabia hata my nice amekamu.
Ni kama alikuwa ameanza kuongea na watu wengine, lakini wacha atasikiza tu akiwa hapo nyuma.
We if nani K hauelewi venye huyo demo amesema. Amesema alifanya kazi and then after when she finished her contract she got a certificate ya kuonyeshana amefanya kazi ya cleaning. Am I clear now? Umemaliza course? Umemaliza Viola? Because when you finish a course in Alison, after you get 80%, that's when you're eligible for a certificate ama diploma or whatever the course nini umefanya level ya course yako. For you to be eligible for that certificate, you need to get 80% and above. And with Alison, it's easier because if you fail, you can redo the test. Unaona, unaweza redo.
Unaweza rudia.
Yeah, and the good thing, always take notes kwa hizo questions. Hata kama haujui answer, angalia question na uangalie answers because this is what you do. When you do the first question and when you select and like when the wrong answer, utajua the right answer ni gani.
Then when you redo the exam, si ati questions zina change, they are the same same questions. So if you are smart enough, utakuwa unajua hii ndio sikupata last time, kwa hivyo nilifanya hivi vibaya, hii ndio ilikuwa answer. Okay, that's another way of making sure umepass, umepata hiyo 80 mark. So after you finish with your nini, after course nimemaliza, umeangalia kwa dashboard yako uko na certificate. So the next thing you do is to pay for it because they will send it to you wherever you are. Hata kama uko Kenya ama kama uko wapi, they will send it to you. So you pay the shipping cost, which is around 20 to 25 euro depending na venye unataka. Kama unataka ikuje ikiwa imeframiwa, kama unataka ikuje, they give you three options with three different nini prices za shipment. Okay, so you choose the one that you want, and na hiyo ni around 3 to 4,000. Ikienda sana tuseme 5,000 Kenya shilling, which is good because utashipiwa certificate yako and you have a hard copy of your certificate yenye imetoka Ireland.
Kuleta.
Kuna tango Ireland. Is that the correct thing?
Ireland. Ireland ni sawa.
Yeah, because
Ireland.
that's where the school is. Itakuja uipate and then you can present it anywhere. At the same time, as you wait for it to come, you can use it because they send you a copy in your email. I don't know if they send ama ukilipa ndio watakutumia copy kwanza and then they will send the other one, itakuja baadaye. You can add it to your nini kwa CV yako, unaona? So hizi vitu ni vitu una add kwa CV yako as you wait. And Amazon is actually very easy. Me, by the way, courses is a certificate. Kuna specific course that I do for certificate, and it takes me a day and I'm done
Siku moja.
for a certificate. Yeah. Na si ati the whole day. Like I mean one day when time yenye niko free nimesoma nimemaliza. I remember there's a time I wanted to know more about stocks. So sikuwa nasoma ati stock ati nipate certificate ya kunitafutia kazi ya stock. No, I needed to know what is stock, how to trade and all that.
Knowledge.
So I decided to take a course, a certificate course. Mi nililalanga, nilikuwa kwa kitanda actually nimeshika simu yangu. After 3 hours I was done. I got my 80% mark and actually nilipata 90 and I was eligible for a certificate. Iko kwa dashboard yangu because I don't need it, but I already nilishapata knowledge yenye nilikuwa nataka kutoka hiyo certificate, kutoka kwa hiyo course. So it doesn't necessarily mean that unataka certificate ndio unasoma.
Hiyo code.
You can go there to nini, to add knowledge.
Knowledge, yeah.
Yeah.
Inaweza kuwa hata knowledge.
Ati mtupe links za job. Unataka job ipi? Zuko. Just say the job that you want. We'll try and help you.
Castaway wako na jobs.
Mingi sana hata. Na wenye wako kwa hospitality, nani alisema hivi?
Na hata sasa hivi
Eve. Kuna hiyo ofisi yenye alienda alipata job na yenyewe. They have vacancies za housekeeping ya hoteli in Qatar, and you're not paying for commission, you just need to have your passport.
Inaitwa?
She's an example because she's going through that, anaenda na hajalipa hata nduru. She's going as a waitress, hajalipa hata commission hata nduru hata moja. She only paid for 1000 ya registration, and then after wakaitwa nini interview. If you get selected, if you get shortlisted, then process yako inaendelea. Like they are not asking even for a single coin for commission. Au pair next time inakuja jioni around 8 or 9.
Pauline? 9 9 9 9.
Yeah, Kenyan time.
Na watu waendelee kujaribu hizi vitu na ziko. Msiseme haziko. Hakuna mtu mwingine alikuwa amerequest. Kuna mtu alikuwa amerequest na I think ametoka. Na kama hujapata the full benefit ya what we are discussing here. Pauline ako na channel inaitwa Miss Thuo. Na mimi pia kwa sababu hizi vitu kuna watu kidogo huwa wamepita, unakuja late, huwa nimezirecord na nimezirusha YouTube. So unaweza enda pale kwa YouTube kama umeachwa nyuma na utawatch kutoka mwanzo mahali tulianzia. For the next, huwa tunafanya 1 hour. Tukifika saa 12 huwa tunafanya at least 1 hour up until tufike 7. So right now ni kama tumebakisha like 20 minutes za kuongeleshana, alafu Tutakuwa na another live at around 9 East African time tukiwa na mrembo anaitwa Mungai na atakuwa anatueleza kwa watu wenye wako Gulf na wako in other countries ama ni Kenya ama East Africa na unataka kufanya kazi ya au pair in these western countries. Ziko na jobs, ziko na hizi jobs za au pair na tutakuwa tunazidiscuss kuanzia saa 3 mpaka kitu saa 4 hivi. One hour at least itakuwa mzuri tukiwa na Mungai kwa sababu naye pia huwa ako kazi na hatuwezi chukua siku yake yote. So guys, kama uko hapa unaweza tafuta Pauline, amekuandikia channel yake inaitangwa Miss Thuo. Miss ni M S S alafu andike Thuo, itakupeleka direct kwa channel yake uweze kuona kama kuna kitu utakuwa umemiss, utaiona hapo pia. Hizo vitu zote ukifanya huwezi kosa umesaidika, utasaidika.